Tulipiga Ijumaa Tabata, Jumamosi Kahama.
Ah, see.
Mnafikia wakati mnavalia kwenye basi
Unajua umri unavyozidi kwenda, lakini naona kama pia kuna nguvu fulani huwa inaendaga ikipungua. Lakini sasa nyinyi mnawezaje? Kwa sababu pale lazima utumie nguvu.
Of course muziki tena kama sisi bendi, kwa sababu lazima uwezi kuimba uka umesimama hivi, lazima ucheze.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo tunasema ni moja ya mazoezi kwetu,
Ndio maana basi bado watu wengine mnaweza kumaintain kama hivi.
Moja ya mazoezi. Ni kazi ngumu, sio rahisi. Sasa sisi yani wakati mgumu tunakuwa na sisi waimbaji, kwa sababu mimi bila kulala vizuri sauti haitoki.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo unajikuta katika basi umeng'ang'ana katika siti namna hii
Unauchapa.
yani kwa kweli tuna riziki wakati mwingine, lakini ndio tutafanyaje, ndio kazi.
Yeah.
Sanaa hii inabidi iende.
Kabisa, na kumaintain kulingana na muda na wakati unavyozidi kusogea.
Yeah,
Watu bado wanahitaji kuona burudani ikiwa nzuri.
kabisa.
Na katika mazingira haya Charlz, umeingia kwenye ndoa mara ngapi?
Yeah. Aha. Tira bana.
Na una watoto wangapi?
Mimi kiukweli nimefunga ndoa mbili.
Umefunga ama ulifungaga ndoa?
Nilifungaga.
Okay.
Okay, nilioa Kikristo. Baadaye na mwenzangu ndio ikawa sintofahamu, vilikwenda vikarudi. Kuna vitu vingi vilipita kimaisha, nafikiri si mume wa kwanza. Kwa hiyo baadaye nikaoa tena.
Inatokea. Okay.
Nilibadili dini nikaenda kwa upande wa mama yangu, kwa sababu mama yangu mimi ni Muislamu.
Okay.
Kwa hiyo nikaona, kwa sababu mimi sipendi zinaa. Mimi napenda nikiwa na mtu. Of course mimi na mapenzi. Yaani mimi na mapenzi. Ukimpata Charlz Baba umempata Bwana.
Sante. Sante.
Kwa hiyo mimi napenda nikiwa na mtu tuwe wazi, tufunge ndoa tuishi.
Ujifurahie mapenzi yako.
Kwa hiyo nilioaga mara mbili, na ndio kama nilivyokuambia kisanga ambacho kilipita kwa huyo mwenzangu, nikafungwa hiyo kamera, sio alinitrack. Kwa hiyo natu watatu.
Okay.
Natu watatu, wa kike wawili, wa kiume mmoja.
Na wote wanatoka kwa mke wa pili wa Kiislamu ama yule ambaye alikuwa ni wa Kikristo?
Mimi huyo wa Kikristo nimezaa na mtu wa kiume ni mmoja, lakini hao wengine nilizaa
Aha. Ndani ya ndoa.
ni kabla sijaoa.
Kabla hujaoa.
Kwa sababu hao ndio wakubwa, wa kwanza na wa pili.
Okay.
Ambao ni wakubwa sasa.
Na bado uko kwenye ndoa ya pili mpaka sasa hivi.
No, sasa hivi mimi sina ndoa.
Hii ya Kiislamu pia haipo.
Haipo. Sasa hivi nimesema kwanza hebu nipumzishe, kwa sababu najua naona katika ligi ya mapenzi mimi sijawahi kufika hata robo finali. Nafungua katika mzunguko. Kwa hiyo nimesema kwanza nitulie kwanza niangalie nini kinasumbua. Kwa hiyo niko na watoto wangu.
Okay. Wa kwanza ana miaka mingapi?
Wa kwanza anaitwa Dajaki, ana miaka 18, PC wa Charlz Baba. Lakini wa pili anaitwa Dada Karina, na yuko zake shule, yuko boarding, yeye ana miaka 13.
Okay. Okay.
Huyu wa tatu ana miaka 9, Mr. Carson.
Sasa mnaona tukisema kwamba watu bado wapo, eh? Watu wapo. Ndo kama hivi yani, mtoto wake wa kwanza ana miaka 18. Aya, we ndugu yangu hapo ulipo una miaka mingapi tu na una hali gani kiafya tuseme? Na mwenzio anakesha kazi zake za usiku, lakini bado yuko vizuri. Mimi nadhani pia hapa cha kujifunza ni namna ambavyo unajitake care, unajiangaliaje wewe mwenyewe kiafya, kiakili na kiafya.
Yes.
Kwa sababu kama umesema kwenye mahusiano yote mawili haupo, ukasema sasa hivi na lay back kwanza nione tatizo liko wapi.
Yeah.
Unahisi kwamba itakuwa zote mbili ilikuwa ni kwa ajili ya wivu sana waliokuwa nao juu yako, na changamoto inakuja ni kwenye mazingira yako ya kazi?
Mimi kwanza, mimi na imani wenzetu wanawake wana mapenzi sana.
Ni kweli.
Nyinyi wenzetu mna mapenzi sana, lakini inafikia kuna mwingine anakubali kushikiwa akili. Sio kila mtu anasema katika mimi hata mke wangu wa kwanza ambaye nilimuoa, tuseme ilikuwa ni mambo ya bado alikuwa na umri mdogo kwangu, lakini pia kuna vitu nilipitia katika maisha, nilipata matatizo fulani ambayo yeye ilimpa imani na mtu ambaye alimshauri kwamba atoka huyo jamaa tena.
Basi.
Nilikujaga hapa hapa kuzungumza, nilipata matatizo huko Tabora wakati na kampuni ya mshikaji wangu. Kwa hiyo nilipata shida fulani, kwa hiyo mwenzangu akasema ngoja nitoke, huyo jamaa asirudi tena. Hii ya pili ndio hivyo ilikuwa ndo nimefungwa hiyo GPRS, yani ifungwa track kuonwa sasa.
Tracking.
Ina maana hakuna mtu aliyekuwa msafi katika maisha bana, sio kama mimi msafi sana, kwa sababu pia ukichukua sanaa yangu, mizunguko yangu, mwingine ana muziki bwana hauni sana.
Eh,
Kwa hiyo naye mwenzangu akaona ngoja nimchunguze. Sasa ukimchunguza naye, ukimchunguza nani bwana, huwezi kumla.
yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo yakaenda hivyo. Kwa hiyo sasa hivi nimeona kwanza watoto wangu ndio kila kitu.
Mm.
Mimi na imani sana kwa damu yangu. Kwa hiyo naangalia sana watoto wangu, kama litakuja kwa Mungu, mmoja kila kitu mipango ni ya Mungu.
Kweli.
Kama litakuja la kuja huko inshallah, basi tumuombe Mungu, kwa sababu na imani kabisa Mungu ndo anapanga kwa yale mazuri na ambayo changamoto zitatupitia.
Mm. Kuna habari hapa katikati zilikuwaga kwamba na Binti Kiziwi mlikuwa na mahusiano.
Ai.
Hiyo ilikuwaje? Kama kweli uliamua kusema tu kwamba mi bwana sasa hivi hebu ngoja niangalie hali ya hewa kwanza inakuwaje ama tatizo ni nini? Ilikuwaje ile ama ilikuwa pia ni pati ya hayo majaribio ya kusema kwamba sasa niangalie kama naweza kuingia tena kwenye mahusiano. Ukaona kama yanakwama mapema sana.
Ni kweli ni katika pita hizo pita pita za dunia. Ndio maana kuna wimbo wangu mmoja nimetengeneza juzi hapa kwa mzuri sana, unaitwa PC yangu, ndio nimezungumzia hiyo kitu.
Mm. Mm.
Na wakati mwingine tunatungaga nyimbo kwa ajili ya yale tunayopitia yale, kuna historia za kwa za kweli.
Yes.
Ndo katika mapito hayo, lakini unaona kwamba kituo hiki nilichoshuka, kumbe basi nalopanda mimi sipandie hapa, natakiwa mimi nikapandie Ubungo.
Okay. Mm.
Kwa hiyo basi ambalo nilipande pale sio kituo kile. Kwa hiyo ndio katika pita hiyo, lakini ile ilikuwepo ni mahusiano ambayo yalipita tayari, ni past tena.
Sasa hebu ngoja nikuulize Charlz. Wewe kwa sababu umefundwa unajua kila kitu, eh? Tatizo liko wapi?
Hakuna tatizo.
Ni kwamba wao ndo wanakuwa hawakuelewi au?
Kuna katika maisha ndio narudia kusema kwamba kila mtu anaishi, anapoingia kwa mtu anakuwa na sababu zake.
Mm.
Kuna mwingine anakuja katika maisha yako, katika mahusiano na wewe, labda pengine kwa jina lako anataka na yeye sasa nionekane niko na fulani.
Yes. Mm.
Kuna mwingine nitapata kitu pale. Mwingine Charlz bwana amejenga hivi, kwa maana mimi nitakuwa ndani ya ile maisha, sehemu yake.
Sehemu yake. Yeah.
Kwa kuna vitu mnakuja baadaye, kama mahusiano sio ya kweli yanakuwa yanapoteaga vile vile kama sio kweli, lakini kama ya kweli yatadumu tu. Kwa maana mimi sina tatizo, najiamini sana, yaani mimi najiamini sana na wana enjoy.
Okay. Mm.
Yaani unapokuwa na mimi una enjoy.
Eh. Mm.
Tukizungumza katika masuala ya kuhusiana tu una enjoy, kwa sababu mimi si mtoka Tanga ba, ni fundi.
Eh, mtoto wa Kitanga.
Ni fundi. Kwa hiyo kuna kitu ambacho mtu unamchunguza pia, huyu kweli ni wa kwangu.
Mm.
Kwa maana huwa tunajitenga. Mimi ni kijana na naogopa sana kesho yangu.
Yeah.
Pia nimefanya maisha au nimejenga kwa shida sana, natumia akili nyingi sana kuishi.
Mm.
Kwa maana naangalia pia na mtu nikiona hii shida, kwa hiyo unajikuta mtu anatoka tu automatically mwenyewe pap,
Hapa. Oh, okay. Kwa hiyo wewe unakuwaga tayari ushaziona alama za nyakati.
yes,
Kwa hiyo wewe mwenyewe unapoanza kujiweka pembeni,
unaangalia. Mimi naangalia tira, mimi unapokuja naangalia tira,
eh, ndo raha ya kuwa mtu mzima.
tira wewe sawa, uko na mimi.
Mm.
Maisha sasa hivi sio kirahisi kama zamani.
Ni kweli.
Mimi naamini kabisa ukikaa na mwenzi, yani kama unakaa na mwenzio basi mshare, yani mshare kitu ambacho, yani mfungane kwa kila kitu.
True.
Lazima mfungane kwa kila kitu, kwamba mimi mwenzangu labda najenga, basi nikitoa milioni 15 wewe toa milioni 3.
Yeah.
Yani tushare maisha ya zamani yale.
Tufanye kitu gani cha kuongeza kipato chetu cha pembeni?
Tufanye kitu gani? Hata kama huna basi toa idea.
Yeah.
Toa idea nijue kabisa huyu sasa unaweza ukiambiwa bwana kuna hiki maneno mengi hivi na hivi.
True. Upo tu. Eh.
Mbaya sana. Mimi naogopa sana kesho yangu. Yani ndio maana nasema kwamba mimi na imani katika wanawake ambao wananipenda na wale watoto wale wanangu hawezi kuniumiza.
Mm.
Kwa hiyo kote naangalia. Ila na mapenzi sana, mimi na mapenzi napenda sana.
Chezea watoto wa Kitanga.